Tarehe 3 Disemba kila mwaka ni maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu duniani. Makundi mbalimbali ya wenye ulemavu, jamii, mashirika yao pamoja na serikali, wanachama wa Umoja wa Mataifa huadhimisha siku hii kwa chereko za aina yake. Mwaka 2022 maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu yalifanyika jijini Arusha, ambapo waziri katika ofisi ya waziri mkuu anayehusika na sera, bunge, kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako alimwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika maadhimisho haya. Baadhi ya wageni waalikwa wanapata nafasi ya kuongea.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema suluhisho mabadiliko kwa ajili ya maendeleo jumuishi, nafasi ya ubunifu kuchagiza dunia inayofikika na yenye usawa. Tunaona tuna nafasi kubwa ya kuleta ubunifu, lakini pia kuongeza teknolojia katika kuongeza ufikikaji katika kundi hili maalum. Ubunifu katika ajira shirikishi zinazofikika na watu wote. Hapa tunatamani kuangalia maarifa na ujuzi unaohitajika katika kutoa ajira sawa na kubadilisha mazingira ya kiteknolojia kwa haraka ili kuweza kusaidia kundi hili maalum. Lakini kitu cha pili, ubunifu katika kuongeza usawa wa ufikikaji. Tumekuwa tukitumia njia za kawaida na njia za kitamaduni za siku zote, lakini tunaomba kuchagiza kuwe na ubunifu mkubwa zaidi ili tuweze kufikia na kuongeza ufikikaji katika kundi hili maalum.
Na lengo la siku hii ni kuhamasisha jamii katika nchi husika kutambua haki, fursa, usawa na ushiriki wa watu wenye ulemavu katika masuala ya maendeleo, mahitaji yao, changamoto zinazowakabili na kutafuta namna ya kukabiliana nazo. SHIVYAWATA inaungana na watu wote wenye ulemavu duniani kote kuelimisha umma na kuikumbusha serikali na wadau mbalimbali kuhusu changamoto zinazowakumba watu wenye ulemavu katika nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania. Katika juhudi zinazoendelea kuhamasisha umma kuhusu kauli mbiu ya mwaka huu ni suluhisho la mabadiliko kwa ajili ya maendeleo jumuishi, nafasi ya ubunifu katika kuchagiza dunia inayofikika na yenye usawa. Kwa kauli mbiu hii tunaikumbusha jamii kuwa ili kupata maendeleo jumuishi ni lazima kuzingatia mahitaji ya makundi maalum na jumuishi kwa kila nyanja ya maendeleo ya teknolojia. Ni lazima kuzingatia ubunifu utakaowawezesha watu wote kushiriki katika shughuli za maendeleo kwa kuzingatia uwezo, umri na hali ya ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi watu wenye ulemavu tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kulijalia taifa letu kuwa na kiongozi kama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anayetupia jicho la kipekee kwa makundi maalum kama sisi. Hali hii inadhihirishwa na ukweli kwamba ameonyesha utayari wa kukutana na kundi letu na kusikiliza hoja zetu mbalimbali na kuzitolea maelekezo pale inapobidi. Kwa mwaka huu, hii ni mara ya pili kwa serikali yake naye yeye mwenyewe kujumuika na sisi, ikikumbukwa tarehe 16 Machi 2022 alitualika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Hivyo tumeona ni hekima tuitumie siku ya leo kumshukuru kwa mambo mengi ambayo yeye binafsi na serikali ya awamu ya sita nayo tutendea sisi watu wenye ulemavu katika nyanja mbalimbali za maendeleo.
Tunaongeza pia uchagizaji kwenye kufikia kundi hili kwa kuchukua mfano wa sekta ya michezo. Kipekee tunaomba tupongeze sekta ya michezo, imekuwa ni mstari wa mbele kuongoza katika ufikikaji. Kwa pamoja tunafahamu na tumeona namna gani ambavyo michezo imekuwa jumuishi kwa sehemu kubwa. So ni ombi letu kwa serikali, kama ilivyo sekta ya michezo, basi ufikikaji uongezeke katika maeneo yote. Ndugu mgeni rasmi, kwa taarifa tu, jana WHO ilizindua ripoti ya hali ya afya ya watu wenye ulemavu, ambapo hadi sasa watu wenye ulemavu wanakadiriwa kuwa bilioni 1.3 duniani kote. Hii ni sawa na asilimia 16 ya watu wote duniani. Ripoti pia imeonyesha changamoto wanazokutana nazo watu wenye ulemavu katika afya. Ili kuhakikisha hali ya afya ya watu wenye ulemavu, yametolewa mapendekezo 10 kwa ajili ya kuweka mazingira na mifumo ya afya salama kwa watu wenye ulemavu.
Tunaahidi kushirikiana na serikali na wadau wengine wote na Wizara ya Afya na wizara yako specific kutekeleza mapendekezo hayo yote 10 kwa mwaka 2023, na siku kama ya leo mwakani tutatoa mrejesho ya tumefika wapi katika hayo mapendekezo. Pamoja na kazi nzuri inayofanywa na wizara yako na serikali, lakini specific kwako wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mapendekezo machache ambayo unaweza kuyachukua na kutusaidia kama wadau. Tunaomba bajeti ya serikali kama inaweza kuongezeka na hasa kwenye vifaa saidizi. Tukuombe sana Mheshimiwa, wakati mnajadili huko mtuongezee vifaa saidizi, vimekuwa vinatugharimu sana sisi kama wadau. Lakini pia tunatambua serikali ilielekeza 3% ya ajira kote sekta binafsi na serikalini, lakini hili halitekelezwi kama ambavyo limepangwa. Tukuombe sana Mheshimiwa Waziri uweze kutupigania 3% hii iweze kufikiwa, kwa sababu kundi hili lina skills, lina ujuzi na ni moja kati ya kundi ambalo likipata ajira basi tuna uhakika wa kuretain na kutumia ujuzi wao vizuri. Lakini pia tunaomba takwimu za watu wenye ulemavu tuzipate, zitatusaidia katika kupanga mipango yetu. Tunafahamu sensa imefanyika, lakini tukizipata takwimu hizi kwa wakati na zikiwa disseminated kwa makundi yote zitatusaidia katika upangaji wa mipango yetu.
Watu wenye ulemavu ni watu ambao wana changamoto nyingi sana, ni watu ambao wamesahaulika sana, ni watu ambao wanahitaji jitihada za wazi kabisa za serikali kuhakikisha kwamba changamoto zao za msingi zinashughulikiwa. Na mimi nitatoa mfano, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu sasa hivi tunakwenda kwenye kushughulikia mswada wa bima ya afya kwa wote, na kundi la watu wenye ulemavu ni kundi ambalo lina changamoto kubwa na nyingi, ni kundi ambalo kuna baadhi ya maeneo watu wanalinyanyapaa, ni kundi ambalo tunadhani tukiliwekea mazingira mazuri zaidi itakuwa ni salama kwetu. Kwanza, wana changamoto kwenye huduma za afya. Kwa hiyo kuna umuhimu wakati tunapokwenda kuangalia mswada wa bima za afya, tuangalie namna ya kuliaccommodate kundi maalum la watu wenye ulemavu ili mwisho wa siku waweze kuondokana na changamoto hiyo. Lakini wana changamoto pia kwenye masuala ya elimu. Tunahitaji, Mheshimiwa Waziri, kuwa na database ya kufahamu kwenye kila kaya, kwenye kila mtaa, kwenye kila kata, kwenye kila tarafa, kwenye kila wilaya na mkoa kuna idadi ya watu wangapi wenye ulemavu, wangapi wameenda shule, wangapi hawajaenda shule na kwa sababu gani hawajaenda shule. Watoto wengi wenye ulemavu wanapata changamoto ya kwenda shule kwa sababu ya hali yao waliokuwa nayo. Wengine hawawezi kutembea vizuri, hata kama mtu ana wheelchair, lakini kama shule iko kilomita 1, 2 au 3, kutembea kwa wheelchair sio kazi rahisi zaidi. Mheshimiwa Waziri, katika hilo mimi nina masikitiko kidogo kwenye shule ya Kaloleni, lakini mpaka leo ninavyokuambia hiyo hostel bado haijaanza kujengwa, eti kwa sababu bado hawajapata msamaha wa kodi kutoka serikalini. Shule ni ya serikali, hela imetolewa na serikali, milioni 100 iko pale, ujenzi hauendelei eti kwa sababu hakuna msamaha wa kodi. Nikombe Mheshimiwa Waziri usaidie kuwasiliana na Wizara ya TAMISEMI na ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhakikisha kwamba mnamwamua au mnakwamua kikwazo hicho, na mwisho wa siku hostel ijengwe, watoto wenye ulemavu waweze kulala pale na waweze kupata haki yao ya msingi ya kupata elimu. Lakini niwaombe pia na wananchi wenzangu katika jimbo la Arusha mjini, tutoe ushirikiano kwa watu wote wenye ulemavu. Tusikubali mtoto yoyote mwenye ulemavu asiende shule. Tuwatambue kokote walipo na tushirikiane kuwawezesha ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kwenda shule pamoja na masuala mengine. Na kwangu la mwisho, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hichi kikao ni chako na sisi tumekuja tu kusikiliza maelekezo yako na hotuba yako. Sisi hapa Arusha tumeanzisha foundation ambayo wewe unaifahamu, inaitwa Alama Africa Volunteer Foundation. Ni foundation ambayo imejitolea kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunatengeneza database na tunafanya baseline study kwa ajili ya watu wote wenye ulemavu kokote walipo, na kuhakikisha kwamba tunashirikiana na shule zetu na vituo vya afya ili waweze kupata huduma za msingi za elimu pamoja na afya. Sitaacha kusema kuhusu CCBRT. Watu wengi wanagawa wheelchairs kama wanavyogawa pipi.
Wheelchair ni kifaa kisaidizi kwa mtu mwenye ulemavu. Kabla ya kuigawa, lazima mtaalamu anayehusika aende akamwangalie mazingira anaishi, aende akaangalia aina yake ya ulemavu, na ili aweze kumfanyia vipimo, na anapomkabidhi kile kiti kiweze kumfiti na aweze kutumia kwenye masuala yake mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi BRT ni wadau muhimu sana. Ni watu ambao wamekuwa wanatoa ushirikiano wakati mwingine kwa gharama zao wao wenyewe. Hivi tunavyoongea leo hapa, wamekaa Arusha kwa wiki zisizopungua 3. Wamekaa na walemavu, wamepima hali zao, wamewafanyia fittings mpaka leo tunahitimisha zoezi hili. Ningeomba na wao pia waweze kutambuliwa kwa kazi kubwa na kazi nzuri sana wanayofanya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi letu liliachwa nyuma sana katika kipindi kirefu bila kuendelezwa katika nyanja ya ufundi stadi na ufundi mchundo. Katika awamu ya sita tumeshuhudia mipango ya kufufua vyuo vyetu vilivyoacha kufanya kazi kwa miaka mingi na kuvikarabati vyuo vingine vilivyopo ili kwa pamoja vijikite kutoa maarifa ya ufundi wa aina mbalimbali na kuwawezesha watu wenye ulemavu kujiajiri. Ukweli ulio wazi ni kwamba serikali imefufua vyuo vitatu: Luanzari Tabora, Mtapika Mtwara, Masasi, Masiwani Tanga. Imekarabati vyuo viwili, Yombo Dar es Salaam, Sabasaba Singida, na imeweka mipango wa kujenga vyuo vipya vitatu Songwe, Kigoma na Ruvuma. Hii itafanya vyuo vilivyopo kuwa vinane ili angalau kila kanda iwe na chuo kimoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo furaha kubwa ya shukrani na shukrani nyingi tunapowaona wenzetu wenye ulemavu wakilindima katika siasa na uongozi. Hili ni eneo nyeti sana katika kuwezesha watu wote kuchangia maendeleo ya taifa lao kwa kuwapatia fursa kutumia vipaji vyao kujenga taifa lao, ikiwa ni takwa la kisheria, pia ni takwa la mikataba mbalimbali ambayo nchi yetu imeridhia. Katika hili tumeona nia yako njema kwa kuwateua wenzetu katika nafasi mbalimbali za kisiasa na kiutawala. Ulipokutana na sisi mwezi Machi, uliahidi kuendeleza nia yako wakati wote kila inapopatikana fursa ya kufanya hivyo. Katika kuweka urari sawa zaidi, watu wenye ulemavu chini ya SHIVYAWATA tulipata nafasi kutoa maoni yao kwa kikosi kazi kilichoundwa kuangazia masuala ya ushiriki katika siasa kilichoongozwa na Profesa Rwekaza Mukandala. Mapendekezo yaliyotolewa na kikosi kazi hicho, hususan masuala ya maslahi ya kundi, tunayaunga mkono na tunaona yanaleta mwanga katika suala la ushiriki wa watu wenye ulemavu katika siasa.
Kisha ikafika zamu ya waziri ofisi ya Waziri Mkuu, Profesa Joyce Ndalichako.
Kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyeyatoa tarehe 16 mwezi wa 3 alipokutana na watu wenye ulemavu kwenye Ikulu ya Chamwino, aliwaagiza RITA kwenye vyeti vyao waweke utambuzi katika vyeti vya kuzaliwa, na tayari RITA wameongeza. Tunawashukuru sana, lakini tunafanya nao kazi vizuri katika kupata kutambua watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunafahamu sensa ya watu na makazi imekamilika na Mheshimiwa Rais ameshatoa matokeo ya awali. Tunategemea kwamba sasa yale matokeo yenye makundi maalumu yataweza kutupa takwimu sahihi ili tuweze kupanga mipango sahihi kwa maendeleo na ustawi wa watu wenye ulemavu nchini. Kwa hiyo hotuba yenu nimeipokea kwa mikono miwili, lakini kuna mambo ambayo tayari serikali inayafanyia kazi. Mojawapo tazindua hivi leo mwongozo kwa ajili ya ufikivu wa huduma kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tutaendelea kufanyia kazi mengine ambayo mmeyaleta, na kama ambavyo tunakuwa na forum mbalimbali za kukutana kupitia baraza lenu la watu wenye ulemavu, tutakuwa tunawapa mrejesho. Hatutaki kusubiri mpaka mwakani ndio tuje kusema kwamba tumefanya nini. Tunaanza kuyafanyia kazi sasa hivi na tutakuwa tunatoa mrejesho kadri tunavyoendelea. Lakini tukumbuke kwamba kuna usemi ambao watu wenye ulemavu mnausema, nothing for us without us, si ndio eh? Kwa hiyo yote tutakayokuwa tunayafanya tutawashirikisha ili tuhakikishe kwamba tunayafanya kwa namna ambayo yako vizuri. Kwa hiyo kwa kumalizia kabisa, niwashukuru tena na kuwapongeza wote walioandaa na kufanikisha shughuli hii. Niwashukuru watu wote wenye ulemavu ambao mmesafiri kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu pamoja na wananchi wa mkoa wetu wa Arusha kwa mapokezi mazuri na kwa kujitokeza kwenye siku hii. Nawatakia maadhimisho mema ya siku ya watu wenye ulemavu, na furaha hii tulionayo, mshikamano huu tulionayo, tukauendeleze katika mazingira tunayoishi.
Watu wenye ulemavu oye! Maadhimisho oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Pembezoni mwa maadhimisho haya, TBC ilipata nafasi ya kusikia mtazamo wa baadhi ya washiriki.
Ni kweli kila mwaka kuna mabadiliko kwenye haya maadhimisho na ni mabadiliko chanya. Kwa sababu mara ya kwanza huko nyuma nilikuwa sijawahi kushiriki. Baada ya kwanza kushiriki kuna mabadiliko ambayo nimekutana nayo ambayo ni chanya kwangu mimi binafsi, lakini pamoja na kwa jamii kwa ujumla. Mabadiliko ya jamii kwa ujumla, kwanza jamii imekuwa na uelewa sana kuhusu watu wenye ulemavu na unyanyapaa unaendelea kupungua, japokuwa bado kuna baadhi ya maeneo upo, lakini at least unaendelea kupungua. Watu wanajua, watu wanatuheshimu watu wenye ulemavu, hata ukipita huko barabarani wanatuheshimu tofauti na mwanzo. Lakini vile vile kuna mabadiliko kwenye maofisini. Mwanzoni huko zamani ilikuwa maofisini mtu mwenye ulemavu kuwepo wanakuwa hawakuamini. Kwa hiyo haya maadhimisho yanavyokuwepo, watu wengi wanahudhuria wakiwemo waajiri pamoja na wananchi wengine wa kawaida. Kwa hiyo wale waajiri kwenye taasisi za binafsi na za serikali pia wanakuwa sasa wanaona kumbe okay, watu wenye ulemavu wapo, wana uwezo wa kufanya kazi vizuri kama watu wengine ambao hawana ulemavu. Kwa hiyo maofisini watu wenye ulemavu tumekuwa tunapewa kazi za kufanya, tunaaminiwa kutokana na hizi kupaza sauti kwenye maadhimisho haya ya watu wenye ulemavu duniani. Lakini kitu kingine, hata kwangu binafsi nimekuwa ninajiamini sana kutokana na haya maadhimisho. Nakutana na watu tofauti tofauti ambao wananipa experience zao za maisha kutokana na hali zao walizonazo. Kwa hiyo kutokana na zile experience mbalimbali ambazo huwa wanazisikia, kwa hiyo na mimi zinanijengea uwezo.
Mimi nafurahi sana kukutana na walemavu wengine kwa sababu siku ya walemavu wote duniani tunaweza kupata changamoto mbalimbali. Kwa mfano kama mimi naweza kupata changamoto zangu ni zipi na changamoto za wengine, na kwenye maadhimisho haya ya serikali pia inakuwepo. Kwa hiyo tunakuwa tuna changamoto zetu tunaziwasilisha hapo kuona namna serikali inaweza kutekeleza. Na mimi faida ninayoipata hapa, mimi naweza kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa serikali na utekelezaji wao. Kwa hiyo faida ninayoipata ni kupata taarifa na kitu gani kinaendelea kutoka kwa serikali kutoka na changamoto nilizoziwasilisha. Harakati za watu wenye ulemavu wanawake, za wanawake wenye ulemavu wana changamoto nyingi sana. Kwa mfano, huduma mahospitalini, walemavu wanawake wanakuwa wanapata mawasiliano magumu sana. Kupata huduma ya haraka inakuwa ngumu. Kwa hiyo serikali kama inaweza kusikiliza changamoto zao na kuweza kufanya harakati za utekelezaji, hapa sasa wanawake wanakuwa wanaweza kupata namna ambavyo serikali itaweza kutekeleza na kuweka mabadiliko ya namna ya kuwapa huduma ya haraka wanawake. Kwa sababu kwa mfano, wakati wa kujifungua wanawake wanapata shida, wanapoteza watoto, wengine wanakufa na mambo mengine ya harakati za wanawake. Kwa mfano, ukienda hospitalini kwa masuala ya kuwasiliana, kwa kweli inakuwa ngumu, ngumu sana. Anaweza ukaona tu, kwa mfano unafika pale unakuta unatakiwa kuingia ndani, lakini huwezi kuingia kwa sababu tu ya ngazi labda zilizopo, kwa mfano wenye ulemavu wa viungo. Sasa wakati huo huo mwingine anaweza kuhitaji mawasiliano ili aweze kuambiwa ingia ndani, lakini inakuwa ngumu. Sasa na yule mwenye ulemavu wa viungo pia anapata shida, kwa mfano anatakiwa aingie ndani, anakutana na ngazi.
Tuko ndani ya miaka 61 ya uhuru. Ndani ya miaka 61 ya uhuru, hii miaka 30 tuliyokuwa nayo sasa hivi, tunasema kwa watu wenye ulemavu tunashukuru sana sana sana.
Kwa maana huko nyuma hichi kitu kilikuwa hakipo. Lakini kuwepo na maadhimisho kama haya ni faraja kwetu sisi watu wenye ulemavu. Pia tunatoa elimu kwa jamii, kwa maana leo Arusha kila mtaa ukipita unakutana na watu wenye ulemavu. Watu wanashangaa, leo mboni kuna walemavu wengi, kuna nini? Kumbe tuna siku yetu ya kusherehekea na kukutana na kujuana na kuweza kuelimishana. Kama hivi leo mimi nimekuja hapa nashona, nampima mtu kwa kumshika mkono, na kifaa nilichobuni kwa ajili ya kutungia uzi kwenye sindano. Sasa jamii inashangaa, sasa huyu haoni anashonaje? Huyu haoni anapimaje? Huyu haoni anatungaje uzi? Sasa katika mkusanyiko huu wa maadhimisho haya, kusema ukweli, kunaleta faraja kubwa sana.
Kwa majina naitwa Nyamizi Mhoja. Mimi ni afisa utawala, ni miongoni mwa watu wenye ulemavu ambao wameajiriwa na serikali kwa zile asilimia. Kwa kweli miaka 30 ya mpaka sasa hivi, kwa kweli mabadiliko yapo kama watu wenye ulemavu tumeona, na mfano kama siku ya leo umezinduliwa mwongozo unaohusiana na mwongozo wa utekelezaji wa ujumuishwaji na uimarishwaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu Tanzania. Huu ni mwongozo ambao utasaidia katika watoa huduma sekta ya afya, sekta ya elimu, namna ya kumhudumia mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo hiyo pia ninaweza nikasema ni mabadiliko na ni maendeleo. Lakini pia mambo mbalimbali ambayo serikali imeifanya, kuna katika masuala ya ngazi za uongozi, watu wenye ulemavu wengi sasa hivi wamejihusisha na masuala ya siasa, wanateuliwa katika ngazi mbalimbali za uongozi, lakini pia hapo hapo naweza nikasema kwamba sisi watu wenye ulemavu pia tumejitahidi kujitokeza katika masuala mbalimbali ya kijamii, tunaweza kushiriki. Kabla ya hapo tulikuwa hatuwezi kushiriki kwa sababu unyanyapaliwaji wa jamii, jamii ilikuwa inatuona kama hatuwezi, jamii ilikuwa inatuona kama hatufai katika jamii, hatuwezi kufanya chochote. Lakini kwa kweli tunaishukuru serikali ambayo inaendelea kupambana. Najua mabadiliko hayawezi kuja tu kwa ghafla, lakini yanaenda taratibu taratibu. Huwezi ukafananisha mtu mwenye ulemavu wa sasa hivi na wa nyuma miaka 20 iliyopita au miaka mingi. Mabadiliko kwa kweli tunayaona.
Kwanza nishukuru serikali kwa sababu serikali inatambua umuhimu wa siku ya watu wenye ulemavu na wameipangia siku kabisa, na bahati nzuri TAMISEMI walitoa maagizo kabisa kwa kila halmashauri iweze kuwasafirisha watu wenye ulemavu katika manispaa zao ili kwenda katika maadhimisho haya mahali popote pale Tanzania. Hilo kwanza tunashukuru, lakini pia tunashukuru wadau mbalimbali ambao wanajitokeza kutusupport na kuweza kushiriki katika maadhimisho kama haya. Isipokuwa nataka nisemee kitu kimoja tu, bado tuna changamoto katika uchumi wa watu wenye ulemavu. Kweli serikali imetoa 2%, lakini 2% hiyo ukija kuiangalia masharti yake na jinsi ilivyokaa haimsaidii mtu mwenye ulemavu, isipokuwa inasaidia halmashauri. Kwa maana miaka miwili ukitafuta kile utakachopewa cha 2% kama bajaji moja mbili, watu watano, mpaka mkimaliza bajaji imekufa na watu wenye ulemavu hawana chochote. Ukiangalia pesa imerudi halmashauri na nyinyi mnabaki na gofu lile la bajaji au la pikipiki au la nini, kwa maana inakuwa haijamsaidia bado. Isipokuwa afadhali wangekuwa wanatoa angalau bajaji moja kwa mtu mmoja au na kumdhamini mtu mmoja mmoja mwenye uwezo wa kuweza kukopa na kulipa, hiyo ingeleta tija kidogo.
Tumefikia hitimisho la kipindi hiki kwa leo. Mpaka juma lijalo tena kunako majaliwa. Ninaitwa Tuma Dandi.